Unajua, nadhani nimetamka perfume niongee hili. Unakuta mtu amevaa nguo nzuri, amevaa kiatu cha maana, amependeza, yani amependeza kweli, ukimwona amependeza. Lakini ukipishana naye pap pap unasikia kaharufu kajasho. Kwa kweli haipendezi. Unashusha thamani ya zile nguo zako ulizovaa. Kwa sababu kama umependeza, nimeshakuona unakuja mbele yangu, yani nimevutiwa na wewe. Yaani unaponipita alafu nasikia unanuka harufu ya jasho, ni kwamba ninafuta kila kitu ambacho nimekiona kizuri kwako. Au unapita yani nasikia harufu fulani ambayo sio nzuri, yani kutokana na kwamba hujajiweka vizuri kwenye mwili wako, tayari ninafuta kabisa ile ambayo nilikuwa nimeiweka kwako. Kina dada, acheni kurudia nguo za ndani kama bra. Kina kaka, acheni kurudia nguo za ndani kama singlet. Hata ukipaka perfume na ukiwa umerudia singlet yako zaidi ya mara moja, lazima inakuwa na harufu ya jasho, kwa sababu unafanya kazi, umemaliza kufanya kazi, fua. Kama una moja, ukifua jioni uliporudi kazini, kesho itakauka na utavaa. Lakini sio unaichukua unavaa. Kama kina dada anachukua brazia, ananusa, anavaa. Wewe kaka unayeniangalia, angalia mkanda wa suruali yako. Umevaa nguo yako nzuri, umechomekea, una tai, yani uko ofisini, umependeza. Yani kuna kampuni moja, shirika moja, hakika naamini wameshaanza kubadilika, kwa sababu kila nikienda pale nakosoa mmoja, nakosoa wawili, mpaka sasa wameanza kubadilika. Nakuta mtu amevaa suruali, amevaa shati limenyooshwa, amepaka perfume yake ya kiume nzuri, ana mvuto yani popote. Lakini nenda kaangalie kiunoni, ule mkanda mpaka unakuwa umeshachora V, kwa sababu ni huo mmoja alionao, hana mkanda wa kubadilisha. Alafu umekatika katika pale ambapo ndo kuna hooks ya kufungia, pameshakuwa na rangi kama saba. Alafu anakuambia mkanda wangu ni wa ngozi bwana. Wa ngozi lakini si umeshabadilika rangi. Nunua mwingine uvae bwana. Saa ya mkononi, saa pia inamata sana. Kama unapenda kuvaa saa ya ngozi kama hii, kumbuka kwamba unatakiwa uwe unabadilisha. Ukivaa hii kila siku, ngozi inatoa harufu. Lakini vile vile unakuta mtu amevaa saa, anachoangalia yeye anajali hapa. Hakumbuki kama huku panatakiwa pia kuangaliwa. Ngozi unakuta imeisha, yani imechubuka kabisa, lakini anakwambia saa yangu bado ni nzima. Kuna mikanda ya kubadilisha. Badilisha saa yako, ubaki kwenye muonekano wako mzuri. Nadhani kwa leo mmenielewa, lakini ninaomba msinitumie message za kunitukana, kwa sababu nikishasema hivyo wananitumia message za kuniambia nina kiherehere. Bora niwe na kiherehere, lakini message ambayo nimekwambia imefika.